Kwa nini bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi makubwa? Kwa sababu bid'a ndani yake ni kuwa umemweka mwingine anayeweka sheria pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana lau kama mubtadi' anapofanya ile bid'a ajua kile anachokifanya kuwa aweka mwingine anayeweka sheria pamoja na Allah, basi ingelikuwa yatosheleza hiyo kumtoa katika Uislamu, waliyadhu billah. Sababu Allah asema am lahum shuraka'u shara'u lahu min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, ama wanawashirika ambao wamewawekea sheria katika dini ambayo Allah hakuidhinisha. Nieleweke. Kwa mfano sisi tuswali ya dhuhuri rakaa 4, aje mtu aseme la, mimi naona tuswali rakaa 5. Bila shaka Waislamu tutasema hii hatukubali. Kwa nini? Kwa sababu aliyeweka hili nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa akatokea mtu akamtii mtu huyo, ikawa aswali rakaa 5 badala ya 4 ya dhuhuri mfano. Tayari huyu amemuitakidi huyu aliyesema maneno kuwa yeye aweka sheria katika dini ya Allah pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kitendo chake hiki amemfanya huyu mtu kuwa nani? Ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio muelewa hapa? Kwa hapa ndio tuona hatari ya bid'a, kuwa bid'a kama wanavyosema salaf baridul kufr, ndiyo posta inaompelekea mtu kwenye kufru wal iyadhu billah. Na ndiyo maana leo hata ukiangalia katika tarehe ya umma wa Kiislamu utapata hakuna watu walioteleza kuingia kwenye kufru wengi katika tarehe wale waliotoka kama watu wa bid'a.